Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Leo tuko kwenye huququn. Huququn maana yake ni nini? Huququn ni masdaru haqa. Huququn ni jamu haqi, wingi wa haki. Kwa hivyo pana huquq zatakikana zitekelezwe kati ya mume na mke. Mume haki zake kumtekelezea mkewe, mke haki zake kumtekelezea mumewe. Na wallahi ndugu zanguni, fuatilieni vizuri sana hivi vipindi. Lau kila mmoja kati ya mume na mke atachunga kwenye mipaka ya haki zake kwa mkewe ama mke kwa mumewe, sisemi hakungetokea matatizo. Matatizo ni lazima mitihani. Al-ibtilau sunnatu rabbaniya fil hayat, kuonjwa na mitihani kwenye pande zote ni suna ya Mungu kwenye uhai. Na kwenye uhai wa ndoa mitihani ni lazima itoke, hata kama tutachunga haki, ili kukitokea tatizo tujue namna tutatatua kinamna gani kulingamana na mtihani ulipochopoka. Kama mtihani umetoka kwenye maisha ya ndoa, basi tutasolve namna gani kupitia kwa sharia ya Mwenyezi Mungu. Lakini hata hizo haki hazichungwi. Pengine mke hajui haki za mumeo, mume hajui haki za mkewe, mume na mke hajui haki ambazo ni za kushirikiana wote wawili. Ndipo matatizo yakazidi sana katika maisha ya ndoa. Mungu atutatulie kwa bidii yetu ya kutaka kusikiliza uchatuzi tuliopewa na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya basi, ukiambiwa huququllahi, haki za Allah ni nini? Haki za Mungu ni zipi? Awamiruhu, ni maamrisho yake. Wama yajibu alaina nahwa au nahwu, na yale ambayo yatulazimu sisi kwa upande wa hizo amri ya Mungu. Na kwenye ndoa pana maamrisho, penye ndoa pana makatazo, penye talaka pana maamrisho, penye talaka pana makatazo, penye kutangamana pana maamrisho na makatazo. Na ndio Qurani yetu tukufu. Qurani yetu tukufu imekusanya maamrisho, imekusanya makatazo, imekusanya visa, imekusanya visa. Zote zatusaidia sisi tuchengekewe kwenye safari ya maisha, ama tuharibikiwe kwa kuwata mfumo na ramani tuliopewa kupitia kwa Qur'an. Faqad khalaqa Allahu al-insana kainan ijtimaiyan bitabi'ihi, hakika Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu akiwa kiumbe mwenye kutangamana na wenzake kwa tabia yake. Tabia ya mwanadamu ni kutangamana na mwenzake. Fa innahu yatarattabu alayhi wajibatun, kwa kuwa mwanadamu ameumbwa kwa tabia ya kutangamana na wenzake, basi yapangika kwake mambo ya wajibu, yajibu an yuqaddimaha lilakharin, yanayompasa yeye kwa kuwa atangamana na wenzake kitabia, kiumbile, hawezi kubaki peke yake, basi anayawajibu mengi yafaayo yeye kuyachanguliza hayo ya wajibu kwa wengine. Isitoshe, wakadhalika ala al-akharina, hivyo hivyo kwa wengine ambao pia tabia ni hiyo hiyo ya kutangamana, an yu'tuhu alhuquqa allati yajibu an yatamattaa biha kullu insanin likaunihi insanan. Sikia wanavyoona wanasema hivyo hivyo wengine, kama yeye ana haki ya kuwapa wengine na wengine wana haki wa kumpa yeye haki ambazo atastarehe nazo kila mwanadamu kwa kule kuwa kwake mwanadamu.
Hadha almawdhuu lham. Sikia ulama wetu wasema, hani maudhui muhimu sana, alladhi la tasihu alhayatu alkarima, ambao hausihi uhai mzuri, duna tatbiqihi ala ardhi alwaqi'i, bila kutabikisha haya kwenye matokeo ya ardhi, kwenye hivi tunavyoishi. Hivi tunavyoishi, mtu hafai kubaki pekee kitabia. Kwa hivyo yafaa uchangulize mambo ya wajibu kwa wengine, kama ambavyo wengine wafaa kuchanguliza ya wajibu kwako. Limadha? Lianna linsana madaniyun bitabiihi, kwa sababu mwanadamu ni madani kwa tabia yake. La yastatiu an yaisha munfarida, hawezi kuishi akiwa pekee. Kama yaqulu ulamau alijtimaa, kama wanavyosema wanavyoni wa ilmu lmujtamaa. Kwa maana gani? Ay annahu majbulun ala alijtimai bighairi, mwanadamu amepewa umbile kutangamana na mwingine. Wala yastatiu an yaisha munfarida, hawezi mwanadamu kuishi akiwa pekee, ani nnasi, akiwa amejitenga na watu ati pekee. Bal inna rajula, ulama wetu wasema, bali mwanamume hakika, la yastaghni anil mar'a, hawezi kujitosha kusema sina haja ya mwanamke. Walmar'atu, hivyo hivyo mwanamke, la tastaghni ani rajuli, hawezi kujitosha kusema sina haja ya mwanamume. Fa inna kullam minhuma, hakika kila mmoja wao mume na mke, yashuru bihajatihi ila al-akhari, ahisi haja yake kwa mwingine, tajawuban anil fitrati allati, wakijibisha fitra ambayo fatara Allahu nnasa alaiha, Mungu amewaumba watu juu ya fitra hiyo. Bal khalaqa subhanahu kulla makhluqatihi, bali Mwenyezi Mungu kaumba viumbe vyake vyote, mutazawija au mutazawaja, ni wenye kutangamana na ni wenye kuingiliana wao kwa wao. Mwenyezi Mungu katika 49 Suratu Dhariyat asemaje? Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, kila kitu tumekiumba mbea mbili, sampuli mbili, la'allakum tadhakkarun, kwa hakika mutakumbuka. Kama qulna sabiqan, kama tulivyoyasema haya katika vikao vilivyochangulia. Sasa tumeunganisha haya kwa kuwa mwanadamu kitabia hawezi kukaa peke yake. Akikaa kwa tangamano la mwingine, lazima awe na haki zinazoafiki azipate, ama haki zinazoafiki azipate mwenzake, maadamu wametangamana. Faqad khalaqa Allahu al-insana kainan ijtimaiyan bitab'ihi, hakika Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu akiwa ni kiumbe cha kutangamana na wengine kwa tabia yake. Kwa hivyo fayajibu an yatamattaa bilhuquqi kullu insanin likaunihi insanan, inapasa astarehe huyo mwanadamu kwa haki, na kila mwanadamu awe atakuwa na haki lazima azipate astarehe nazo katika maisha, likaunihi insana, kwa kule kuwa kwake ni mwanadamu. Na mke mwenye kuolewa ni mwanadamu, hawezi kukaa peke yake bila ya mwenzake. Na mume mwenye kuoa ni mwanadamu, hawezi kataan chembelecho kataan, hawezi kuketi achibilangi, wala hawezi kuketi mwanamke kusema sitaki kuoa sioi, wala keti mwanamke kusema sitaki kuolewa mimi siolewi kabisa. Mungu amekuumba ni mwanamke, na moja katika shughuli za mwanamke ni hilo la kupacha mwenzake kwa sharia aliyoweka Mungu. Na wewe umeumbwa ni mume, na katika jumla ya uliloumbiwa ni hilo, utangamane na mwanamke kwa hiyo shughuli.
Kwa hivyo hawawezi kutengana, kukosana, na maadamu hawawezi kukosana, lazima wapambane, lazima huyu awe na haki zake na yule awe na haki zake, ambazo tutazidi kuzifafanua na kuzieleza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.